Hatutaki kuumbuana barabarani kwa sababu sisi ndio tumeunda serikali. Chadema tuwapeleke mahakamani na sipelekani mahakamani, inawezekana kina mama? Sasa serikali yetu imetuangalia kwa kina sana na inatuangalia hususani wanawake na vijana na walemavu. Lakini angalia, sisi ndio tunakuwa maadui kuliko wengine, kwa sababu pia usiporejesha unamfanya yule ambaye ameorodheshwa kwenye vikundi vingine ameshasajili asipate nini? Mikopo. Si tayari umekuwa adui wa mwingine, ndugu zangu? Kina mama oye! Sasa ninawaomba wanawake kupitia ziara hii, na mwenyekiti wa chama huko hapa na viongozi wangu wa mitaa mko hapa, ikibidi chama kiwaite wale viongozi ambao wanatokana na CCM na UWT kuwaambia kwamba wanachofanya sio nini, sio vizuri, bora wafanye wengine, sio wao. Kina mama oye! Ninakumbuka kipindi tulikuja na Mheshimiwa Polepole maeneo ya kule, mtendaji walikusifia na Polepole alisema ningepata doa hapa ningesema hapa pana nini, pana shida. Lakini sisi ndo tunataka kujitia doa, na bahati nzuri tulionayo Olasiti, wanawake wengi ndio viongozi hapa ambao wameteuliwa na serikali yenu kuwaongoza. Ukiangalia watendaji wa kata na mitaa si wanawake, ndugu zangu? Ndio. Sasa ninawaomba kupitia ziara yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninajua vikundi ambavyo vimekopa ndani ya UWT. Sipendi tuumbuane au tuaibishane. Ni vizuri sisi tukawa wastaarabu kuliko wengine. Kama tunatendewa haki na sisi tukubali kutenda haki kwa kurejesha, kwa sababu mkopo ule ukupewa wewe kwenda kukaa mahali kumnunulia baba nyama au kununua kitenge, ni ili ukafanye kazi uweze kuzalisha urejeshe. Kina mama oye! Oye! Leo hii wangerejesha wale hivi vikundi vingine 19, sisi vingeshaendelea kupata mkopo.
Ndio.
Na ina maana hiyo milioni 5 unapoirudisha kwa mwaka, milioni 5 na laki 5, ina maana ukirejesha vizuri unapanda unaenda kwenye milioni 10, 15, 20. Yako maeneo mengine wakina mama wanakopa mpaka milioni 50. Leo Olasiti wakina mama hatutaki kukopa hiyo. Kina mama oye! Oye. Rais wetu anatufanyia kazi nzuri sana. Mimi miaka ya nyuma nilivyokuwa diwani tulikuwa tunatoa mikopo mara moja kwa mwaka. Leo hii serikali yenu iko vizuri, inatoa mikopo mara 4 kwa mwaka. Sasa hatuoni sisi ambao haturejeshi ndio tunawafanya wale ambao wenye vikundi vingine hawapati mikopo. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT, kupitia ziara hii waiteni wale watu ambao wanasuasua warejeshe pesa ili na wengine waendelee kupata, na wao wakiomba awamu nyingine waweze nini kupata. Kina mama oye! Oye. Tuko sawa sawa kina mama? Leo hii tukiwa mifano, kuna wengine wako huku si ajabu hawajaunda vikundi, si ndio kina mama? Wanahitaji kuunda vikundi wapate, kwa sababu hii ni fursa kwa kila nini, kila mmoja. Leo hii ingekuwa ni benki umeenda kukopa, tayari si unauziwa nyumba? Kwanza benki ni asilimia 18. Ukikopa milioni 20 unarudisha milioni 22 na laki 5, pamoja na bado hujakatwa ile hela ya kubaki kama nini, kinga ya mkopo.
Inafika hata 25.
Tuseme ni kama milioni 23 na bado taratibu zingine. Ningependa sisi tuitumie fursa hii vizuri ili kila mwanamke aliyo Olasiti aneemeke na hii hela ya halmashauri, ili tunapoenda kwenye chaguzi zingine 2019, 2020, wanawake waone kwamba serikali yao inafanya kazi nini vizuri. Kina mama oye! Oye. Kina mama oye! Oye. Na swala la vikundi halina umri, lina kijinsia tu. Mtatusamea wanaume, nyie hamko humo. Lakini swala la mikopo linaanzia miaka 18 na kuendelea, alimradi aweze kufanya kazi. Hata Hata mama hapa anaweza kaweka gunia lake la mkaa.
Majina naitwa Mwanamisi Hassan, natoka kata ya Olafiti. Kwa kweli tunazungumzia vizuri na ni ziara ya mwenyekiti wetu kutoka wilaya, viongozi wetu wa wilaya wamepresent vizuri sana.
Unadhani hii itabadilishaje UWT katika?
Itabadilisha kwa sababu wananchi ni wengi walioitikia, wana CCM wamekuja, wamama ni wengi, kwa hiyo tuseme wameitikia kwa wito, kwa hiyo watalifanyia kazi, watahamasishana wamama kama wamama tofauti, kwa sababu wamama sasa hivi wengi wajasiriamali, kwa hiyo wanaelewa ni jinsi gani wanazitumia hizo mikopo.
Endelea.
Nasema wanawake wote wa kata Olafiti wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya mkopo halmashauri, wapate wajikomboe kimaisha. Ziara ya mwenyekiti wa UWT wilaya tumeipenda sana na ametuelimisha watu wachukue mkopo kwa wakati, warudishe kwa wakati, ili na wengine waweze kupata mkopo. Ya kipindi kilichopita tulikuwa hatujaelimishwa na watu walikuwa wagumu, hawajitambui, na tulikuwa hatutambui UWT ni nini. Ndio maana watu walikuwa wazito kuchukua hiyo mikopo.